For smallholder grain farmers in Tanzania, the year 2016 is an exciting one. Many of them are moving away from subsistence to looking at agriculture as a business that is changing their lives in many ways. As a result of AGRA's interventions in introducing new storage technologies, farmers are enjoying increased productivity and minimal post-harvest, making food security and safety a reality for these smallholder farmers.
Losses.
The growth in agriculture has been a long journey. In 2007, the government of Tanzania started the Kilimo Kwanza or Agriculture First initiative. The Alliance for Green Revolution in Africa, AGRA, has been in support of these government initiatives and has been helping farmers access high-yielding crop varieties and appropriate fertilizers, reduce post-harvest losses, access affordable financing options, as well as helping improve the enabling environment and access markets. These efforts are among many others undertaken by public and private stakeholders, which have borne fruit in the last 4 years, making Tanzania food self-sufficient and a net exporter of cereals and other staples. Food production in the 2013 season was 14.38 million metric tons, while the food requirement for the 2013-2014 marketing year was 12.15 million tons. At the time, research showed that Tanzania has 329 warehouses of various capacity. However, it was estimated that only 31% of these warehouses were operational. REPOA, an independent research institution based in Dar es Salaam, estimates post-harvest losses in Tanzania to be 40% of annual maize and cereal production. In order to mitigate against the possible effects of limited storage facilities at the village level in the high and medium potential areas of Tanzania, AGRA, in partnership with Rockefeller Foundation, introduced three affordable and innovative technologies for adoption by various value chain actors. The initiative aimed at testing the efficacy of hermetic cocoons, hermetic bags, PICS bags, and metal silos, as well as test the influences of behavior change in technology adoption among farmers when new storage facilities, the new technology, equipment and training are availed. In 2014, AGRA and the Rockefeller Foundation launched the two-year project with the technology demonstrations in NFRA Songea and Dodoma, Kibaigwa International Maize Market, and Ibumila. In the second season of the project, technology demonstrations were set up in NFRA Songea and Dodoma, Kibaigwa International Maize Market, Magingo with an agro dealer, Mavanga, Mangalali and Gendi Amcos, Galapo and Igwachanya with traders. Focus group discussions have also been conducted with hundreds of farmers to identify motivators and influencers of technology adoption.
Sasa wale wadudu wanaoshambulia mazao yetu huwa wanatumia hewa safi kwa ajili ya kupumua na kutoa hewa chafu. Kwa hiyo ukichukua mazao yako ambayo ni masafi ukahifadhi kwenye mifuko, baada ya muda siku 2 au 3 wale wadudu watakufa kwa sababu watakosa hewa.
A to Z tuko Arusha na sisi tunazalisha, sisi ni wamiliki wa hii teknolojia, tunazalisha na pia tunawaelimisha wakulima jinsi ya kutumia mifuko ya AgroZ.
Sasa leo sisi tumeleta ni kienge cha chuma. Hicho kienge cha chuma kimetengenezwa kwa bati ambalo halipati kutu. Nafikiri kila mtu analiona. Sahau kabisa habari ya kutu, kama kitakuwa kiko ndani au kitakuwa kiko nje, kwa zile kubwa zaidi kuliko hiyo ambayo tutakuwa lazima uweke kwenye kibanda.
We do manufacture products that are called cocoons, cocoons that are used to store produce without any chemicals. At the end of the day, we are going to see that after sealing, this zipper does not allow in any oxygen. And now that it does not allow in any oxygen, it means that any living organism inside there, infestation, eggs, mold developments, they are all going to be controlled and the infestation is going to be killed.
The new technologies have increased in awareness and sales, and particularly PICS bags have been on the rise. During focus group discussions, women indicated preference in using PICS bags as they were ergonomically much easier to use compared to metal silos. Men, in consideration of the durability of metal, preferred metal silos. However, there were instances where metal silos could not enter farmers' homes because of small doors. The hermetic cocoon was regarded as a preferred solution for organizations and traders.
In 2015, the project distributed 9,000 bags for testing. Farmers have since then purchased a further 17,000 PICS bags. On average, each farmer is buying 3 bags. 410 metal silos have also been distributed. Approximately 15,000 farmers have benefited from the introduced technologies. Uptake is by and large driven by the fact that the technologies are able to store grain without the use of chemicals, which is a main concern of most of the farmers in the project.
Mimi natumia mifuko ya PICS, inanisaidia sana, tofauti na mfumo wa mwanzo wa huko nyuma ulikuwa unisaidii. Sasa nilikuwa naweka mahindi pamoja na maganda. Sasa ile maganda yalikuwa yananipa shida sana, kwanza panya ni wengi sana kwenye ghala, kwa hiyo nilikuwa naona napata sana hasara. Lakini baada ya kuja mfumo huu wa mifuko ya PICS mimi imenisaidia sana. Toka mahindi yangu niweka mwezi wa 7, nimekuja kufungua mwezi wa 12, mahindi yako safi na nakula chakula kizuri ambacho hakina hata dawa. Mahindi yako safi, na kama kulikuwa na wadudu, basi wale wadudu nimekuta wameshakufa sababu walikuwa wanakosa hewa.
Rosanna, a small-scale farmer in Iringa, could not believe that cereals can be stored without chemicals and remain safe even after the technology trainings, so she decided to do the test herself at home.
Nimehifadhi mahindi yangu katika sehemu tatu kwa majaribio tu nyumbani kwangu. Nilianzia yale mengine sikuweka dawa, mengine nikaweka dawa, mengine nikaweka kwenye mifuko ile ya kisasa. Katika kuweka hivyo hivyo, mwezi wa 10 nikaja nikafungua, nikawa naangalia pande zote tatu. Nimeanzia yale ambayo sikuweka dawa, nikaona yamebunguliwa, yameisha kabisa. Nimekuja yale niliyoyaweka dawa, nimeona nayo tayari yameshaanza kubunguliwa na upya, ina maana nguvu ya dawa imeshaisha. Nimekuja yale ambayo nimeweka kwenye mifuko ya kisasa, nikaona mazima kabisa, na wadudu wametoka, wamechomoka katika punje, wapo nje kabisa.
Mimi sijawahi kuitumia mifuko hii, lakini ndio sasa nakiri wazi kwamba nitaanza kuitumia kwa mara ya kwanza kulingana na matokeo niliyoshuhudia kwa macho.
Hiyo kienge tumepewa na tukahifadhi mahindi, na mahindi yake kwa kweli yalikuwa ni mazuri sana kulikoni yale ambayo tunatumia kwa kuwekea madawa. Yaani yale madawa ilikuwa ni sumu kwetu, na sasa hivi nyumbani watoto wanafurahi sana, mama anafurahi kwa sababu anajua kwamba mahindi tulioziweka kwenye hiyo kienge ni salama.
Yaani niliyaanika vizuri, yalipokauka tulipukuchua kwa kutengeneza kichanja kile cha mifito, kapiga piga nikapukuchua, alafu yakapata kukauka vizuri, basi yakapepetwa, kaingiza. Ndio kawaida yangu, maana mahindi huwa mimi nayapepeta kuondoa uchafu ili yasiwe katika hali mbaya, nayo ule uchafu ukihifadhi nayo inakuwa si nzuri. Maana nina kihenge cha fito, nilikuwa ninayo ile ya silo ile ya zamani ile tofali ile huwa inaharibu kidogo.
Nimefurahishwa sana na huu mpango. Tulikuwa na majanga mengi sana ya watu kupoteza mazao yao, watu kupoteza nafaka yao, lakini sasa hii ni suluhisho kubwa sana sisi kwetu, hasa Watanzania. Pia kuna janga la mvua ambao nao linatuharibu, kwa hiyo nao ni suluhisho inatusaidia sisi sote. Asante.
Organized farmers groups play a key role for the market outreach and ensuring farmers get the right prices for their sweat. Farmers groups are also involved in organizing buying of inputs, and in some cases, they are using the storage technology jointly.
Kikundi hiki kina wanachama jumla 184, ikiwemo wanawake 80 na wanaume ni 104. Kikundi hiki kinajishughulisha na ukulima wa mazao la mahindi pia na mazao mengineyo, lakini hasa madhumuni makubwa ni kulima mahindi na kuhifadhi kwa pamoja na kuuza kwa pamoja. Mradi wa AGRA umeweza kutuwezesha kuleta mifuko ya PICS kwa kuhifadhi mazao bila kutumia sumu yoyote ile, kwa mfano shumba. Vile vile kikundi hiki kimeweza kupewa kukuni kwa ajili ya kuhifadhi mazao kwa pamoja bila gharama ya kutumia shumba kama tulivyokuwa tunatumia hapo mwanzo. Na baada ya kupata hili kukuni imekuwa ni mkombozi kwa mkulima, kwa sababu hatutumii tena zile sumu kama tulivyokuwa tunatumia mwanzo, na vile vile tukihifadhi kutumia zile sumu ilikuwa ni shida. Mazao haya yakikosa soko kwa muda mrefu ilikuwa inalazimika tena turudie kuweka madawa, lakini kwa hivi sasa kwa hili kukuni Haturudii tena kuweka dawa yoyote. Ukiweka kwenye hili kukuni unahifadhi hata miaka 3 bila kutumia sumu yoyote ile.
Individual businesses or farmers with a lot of produce have also adopted the technology. Mr. Gideon Bilinyi from Magingo in Ruvuma region is using the three technologies. He is a happy man and at home with the technology for now and future.
Nimetumia teknolojia zote tatu. Hiyo mifuko ya PICS nimekuwa nikiendelea kuiuza. Na toka nimeanza kuiuza sasa hivi nimeshauza zaidi ya mifuko 500. Toka nimeanza kuiuza. Nanunua, nanunua, nanunua na kuiuza kwa wanakijiji wengine.
Huko nyuma kuna wakulima wengi walikuwa wanatumia dawa kwa ajili ya kuhifadhi mazao yao kwa ajili ya chakula, ambayo madawa, namna gani ya kuweka dawa inakuwa ni changamoto. Watu wengine wanazidisha sana dawa au wanaweka dawa kidogo, kwa hiyo mazao mengine yanaharibika kwa ajili ya kukosa dawa au wanazidisha dawa, inakuwa ni ina madhara kwa ajili ya watumiaji. Lakini huu mradi umekuja kuwasaidia wakulima wengi kwa ajili ya hifadhi ya chakula, lakini na wafanyabiashara kwa ajili ya kuweka mazao mengi, na wananchi wanaitikia zaidi. Hata mwaka huu baada ya kuweka kwanza kuweka mwaka jana na mwaka huu umekuwa mwitikio mkubwa. Kuna mtu alikuwa anataka zaidi ya kuweka hata tani gunia 1000, lakini tukakutwa tuna uwezo wa kuweka tani 50. Kwa hiyo imekuwa ni changamoto kwetu tena baada ya kuwa tumewahamasisha zaidi na watu wameanza kuitikia zaidi. Lakini vile vile kuna wafanyabiashara ambao wanahifadhi mazao, njia wanaotumia inakuwa sio nzuri zaidi. Kwa hiyo unakuta mtu anakula hasara, mazao yanaingiliwa na wadudu zaidi, inapungua weight, na akipeleka sokoni anauza kwa bei ya hasara.
The government of Tanzania has fully embraced the new technology through the National Food and Reserve Agency, NFRA, which now has on-site realization of its vision of being the leading national food reserve agency in East and Central Africa by the year 2020.
Teknolojia mpya tumeipata mwaka jana, mwaka 2015 Februari, na ndipo tulipoweka mahindi yetu hapa ndani. Leo hii ni miezi 11 imepita tangu tumeiweka. Tumeweka haya mahindi katika hii kokuni tani 525. Lakini leo tukikagua ubora wake, naona mahindi bado yana ubora mzuri zaidi kuliko mahindi mengine ambayo huwa tunahifadhi kwenye open air, maeneo ambayo yako dangerous kwenye hatari zingine kama mvua, upepo na mambo mengine. Lakini hii hapa tumekuta bado iko salama na wadudu wamekufa ambao waliingia na wale mahindi kutoka mashambani. Wadudu wote tumekuta wamekufa kwa sababu wamekosa hewa. Ni nani nzuri kwa sababu sisi ununuzi wetu tunaofanya vijijini ambako hamna maghala ya kutosha, maghala yaliyoko mjini madogo madogo. That means kwa sababu hii kokuni ni portable na inaweza ikatunzika popote, basi ni teknolojia nzuri kabisa.
Any technology is only good if used in the right way. In some few cases, farmers failed to follow instructions in using the technology, and the result was waste of their produce. Another challenge is price. Many farmers want to buy the technology, but they feel the cost of buying is on the higher side.
Labda cha kuongezea ni kwamba tuwashauri na niendelee kuwashauri kwanza watu wa Wizara ya Kilimo watusaidie. Moja, kuishawishi serikali iweze kupunguza hizo kodi. Pili, wakulima waipokee hizi teknolojia. Teknolojia ni ghali, lakini hatuna budi kuzitumia kwa sababu ndio zinazotusaidia.
Hiyo mifuko wakulima tunaitaka sana, lakini bado kidogo wakulima tuna hali zetu za chini sana, kwamba kama kuna uwezekano mkatupunguzia bei kidogo, angalau wakulima tuweze kununua kwa wingi, tuweze kuhifadhi mazao yetu.
Ona kwamba wakulima wengi wa Tanzania wameitikia wito wa kuongeza tija katika uzalishaji kwa kutumia mbegu bora, kwa kutumia mbolea. Na kama tukikumbuka mwaka 2014 kulikuwa na mazao mengi sana, na hilo ndilo jambo ambalo lilitusisimua na kutupa ari ya kusema tuweze kushirikiana na serikali tuweze kuangalia tatizo la uhifadhi pamoja na masoko.
It's a project that is funded by the Rockefeller Foundation and working with AGRA and our partners on the ground. We are trying to bring farmers to work Own ways on how they can bring down the post-harvest losses, starting from the field through storage and at home household level.
What we really are bringing in is an integrated approach where we are looking at four components of our initiative. And the first one being market is key in everything that we are doing and the value chains. We want to make sure that the farmers have a market through where they can sell their products. So the second aspect of our initiative is around aggregating farmers and training them. And the third piece is around the technologies themselves, just making them accessible. And the final one is around access to finance. And actually in today's meeting, the farmers really kept on asking questions around technologies are expensive, we cannot afford them. Can we have access to technology or finance who can really facilitate us getting access to finance?